Wanasema jirani ni ndugu.
Hivi wewe unapoingiaga ndani mwangu mwenye nyumba sipo, unakuwa unafuata nini labda? Alafu unajua kabisa kwamba huyu mtu anaishi na mumewe, alafu mwanamke mwenzio hayupo. Wewe unafuataga nini?
Kwanza zabaya nikakwambia. Alafu dada, usipende kusikiza maneno ya watu. Na kuheshimu sana unajua eh?
Hivi wewe unaniheshimu mimi? Ungekuwa unaniheshimu ungefanya ujinga unaofanya? Hivi unajikuta chizi wewe? Wewe unajikuta mwenda wazimu? Wewe sio chizi. Yaani chizi nimekaa hapa nimetulia. Mimi chizi kuliko hao machizi wenyewe unaona wanazurura mitaani humo. Umenisikia wewe? Naomba ukome. Mimi najua kama unatoka na mume wangu. Si unanielewa? Naomba ukome na ukome, iwe mwanzo na mwisho. Mara yenu kafanyeni huko, sio ndani mwangu kwenye kitanda changu ninacholala mimi. Si unanielewa mimi? Tena ukome iwe mwanzo na mwisho. Nitakuja nikukate hicho unachojivunia hicho, unachohangaika nacho. Afu nikuweke huko ndani uvuje damu taratibu mpaka unakufa.
Sasa hapo kibaya kipi nilichokiongea? Eh? Alafu kingine, wewe Gumbo mimi wa nini? Ukiangalia kwanza sio mwanaume wa aina yangu. Si unaelewa? Kwa hiyo siwezi kudate na Gumbo. Si unanielewa dada?
Alafu unajua nyinyi wanawake mnaongeaga hivyo ni wanafiki sana. Nyinyi wanawake mnajifanya siwezi kufanya kitu fulani. Unajua ni wanafiki sana nyinyi. Yaani nyinyi wanawake mnasemaga kwamba mimi yule sio type yangu, nyinyi ndio mbwa sana nyinyi. Alafu nyinyi ndio mnakuwaga mna washika adabu yako na adabu ikushike.
Naomba usinitukane.
Usinipandishe mzuka, upo ndani mwangu, kwenye himaya yangu mimi. Kwa habari nyeusi sitaki. Umenielewa eh? Huo ujinga wenu fanyeni huko na wewe malaya mwenzio.
Hasa kama mwanana kwako ndo nini? Wewe mwenyewe kelele chako umekuja kule umeniita Kato njoo tuongee. Nimefika hapa.
Kelele malaya mkubwa. Wewe unanichukuliaje wewe? Unanichukuliaje mimi?
Kwa hiyo ndio kusemaje?
Unanionaje yani? Wewe usiniletee miuni. Mimi muuni zaidi yako. Afu wanakuangalia tu. Mshenzi wa tabia wewe. Yaani wewe usijifanye taila, mimi taila ninavyokuambia. Mimi nimevurugwa, wewe hujavurugwa.
Sasa unaongeaje kitu ambacho huna ushahidi? Unasikiza maneno ya watu? Eh? Kama mtu bana anachukia mimi au bana kuchukia nataka ndoa yako ipotee.
We bwana wewe. We bwana usinipange. Umenisikia wewe? Usinipange. Mjinga unajitia taila wewe. Unakivunia kitu gani? Kwa hayo mavi ulokalia, tena ukome.
Yaani unafoka kwa maneno ya kuambiwa.
Maneno ya kuambia kitu gani?
Pole sana.
Kitu gani? Kitu wewe usinipandishe mashetani yangu. Wewe usinipandishe mashetani, nitakubomoa sasa hivi. Wewe unishindi kwa lolote wewe. Umenielewa? Unishindi kwa lolote tena ukome. Mpumbavu wa tabia wewe. Bado wewe mshenzi mwenzio atarudi humu ndani. Tena achana na mimi kabisa, usinitafutie mabalaa wewe. Usiniharibie siku. Wewe shika adabu yako na adabu ikushike. Tena iwe mwanzo na mwisho. Ina maana wanaume wote hujaona mpaka mume wangu mimi. Kumbe wewe kahaba eh? Alafu nilikuwa nakuona mtu wa maana sana, kumbe mshenzi. Hicho unacholingia hicho, nitakuja nikufunze adabu. Alafu ndio ujue kama mimi ni chizi kuliko machizi wenyewe.
Wewe usinichanganye.
Hebu nenda bwana wewe, usinichanganye. Kwa kipi? Ayo mavi, nyoko. Una kwenda zako kama mwanamke kweli mzuri, kwa tafuta bwana uolewe ukae ndani.
Bwana utajua mwenyewe. Bwana wewe mfunge mume wako ndani, mfunge kamba.
Mshenzi wewe. Toka bwana wewe, nitakuja nikukamate wewe, nitakuvizia sehemu yote nikubonde wewe bila ushahidi wowote.
Wewe jaribu uone.
Mpumbavu wa tabia wewe. Nitamkamata.
Natamani iwe ndoto, hakika siamini kama ni kweli. Ningeamka kutoka ndotoni, haya yanayonikuta yasiwe kweli. Jirani umejitoa machozi, hata ukifumba macho milele, siwe kukusahau kamwe. Wanasema jirani ni ndugu, ila kuna wengine amekosa utu. Jirani we.
Una michezo ya ovyo sana wewe. Lakini nakwambia, ombea tena omba sana. Siku kichaa changu kikinipanda, nadhani kukata vizuri hicho. Hizo nyama uzembe zilizozidi nitazikatakata, nitazicharanga charanga, nizichemshe ninywe supu.
Tayari. Yaani hapo na uhakika tayari washakuvuruga wewe. Na uchelewe kukatakata kwa ukanywa supu na kujua akili yako inavyokutuma. Lakini sasa una uhakika? Una uhakika na unachokisema iko? Kama sio watu waliokuambia nini hapo? Yupo waliokuambia, sio bure.
Umejuaje kama nimeambiwa? Kama nimejionea mwenyewe. Nakwambia hivi, jaribu kujiheshimu.
Ukishindwa nitakufundisha namna ya kuishi na watu.
Usinitishe hapa kwa vitu ambavyo vya kusingiziwa hapo. Na hiyo mimi najua kwamba kuna mtu amekwambia hapo. Na hilo sio mimi. Wewe unasema mimi, kwani nina uhakika kwamba ni mimi? Una ushahidi? Sikiliza bwana, kwambie tu ukweli. Mimi sitofumbia macho kitu ambacho cha kusingiziwa hapo. Najua kabisa kwamba watu wanataka kugombanisha ndoa yangu na nasingiziwa tu hapo. Kuna chochote kinachoendelea hapo.
Unajitia uchizi. Unajitia utaila, eh? Basi nitakuonyesha uchenjeo ulivyo. Usingiziwe wewe na nani? Asiyokujua hapa wewe tabia zako nani? Hii nyumba asiyokujua wewe tabia zako ni nani? Haya, kama sio wewe ni nani yule?
Sasa kwani mtu anashindwa kusababisha tu maneno maafa hapo nyumbani ndoa mtu ikateteleka, anashindwa mtu kusababisha? Sio nasingeda kasifuri ndoa yangu inaweza kuteteleka.
Haya basi mtaa umesingiziwa. Nikuulize wewe, nani kama sio wewe?
Sio mimi.
Nani?
Si yuko James hapa, mtu anaweza kavaa nguo zangu hapa akajifanya ndo mimi, kumbe sio mimi hapa. Unakuja kuniambia mimi hapo naelewa.
Wewe nionyeshe utaila wako ili mimi nikuonyeshe uchizi na uchenjeo. Unajitoa ufahamu mtu mzima asidi. Mwagama unanijua vizuri.
Yaani maneno tu kila wakati unaona kuongea, kila wakati unaona kuongea.
Siku utakuja kuamka asubuhi wewe utakuta hicho kidubwasha sho nimekikata hakipo.
Unasemaje?
Tuone sasa, nadhani akili yako ndio itakukaa vizuri. Si unajifanya mpumbavu wewe, usiokuwa na adabu, basi nitakufundisha. Au mwenzangu wewe kwenda jando wewe. Umeenda kukatiwa hospitali eh? Basi nitakuonyesha jando la poli likoje. Tamaa na matamanio yote yatakuisha. Nitakitoa hicho haki vile. Naona jandoni kwenda vizuri wewe kenge. Au jando lako lienda hospitali mbwa wewe.
Natamani iwe ndoto, hakika siamini kama ni kweli. Ningeamka kutoka ndotoni, haya yanayonikuta yasiwe kweli. Jirani umejitoa machozi, hata ukifumba macho milele, siwe kukusahau kamwe.
Karibu.
Asante. Vipi? Umeshindaje?
Salama, ila sio salama.
Kwa nini?
Si ulikuwa unipokelee simu zangu? Yaani ulikuwa unaniboa.
Masuala ya kutokupokea simu si nishakwambia. Nikiwa kazini mimi siwezi kupokea simu. Wewe unajua kabisa kazi zangu muda mwingi niko safarini. Nitapokea simu saa ngapi?
Sawa, ndio upo kazini. Lakini mimi nikupigia simu nataka nijue hali yako.
Lakini si unajua. Haya, hamna shida, nitajitahidi ndio napokea basi.
Sawa.
Umepika nini?
Wali nyama.
Niandalie basi, ngoja mimi nijiandae kwa ajili ya kuoga. Then tuje tule.
Haya, sawa.
Haya.
Haya.
Jirani umejitoa machozi, hata ukifumba macho milele, siwe kukusahau kamwe. Wanasema jirani ni ndugu, ila kuna wengine amekosa utu.
Bwana ndugu yangu, nimesema nikuite hapa tuongee kiume. Maana sisi sote hapa ni wanaume. Na najua katika jambo ambalo tunalipitia kwa sasa, wewe mwenyewe pia unalifahamu. Nakaribia siku 3-4 sasa hivi sijaenda kazini. Na hali yangu unaijua, tia maji tia maji tu kwa sasa. Hata vya kuvusha vivushiki. Kwa hiyo nikasema nikuite kutuongelee kuhusu hilo swala la umeme, maana naona nilikuwa unaliongelea pembeni sana. Nikasema nikuite tukae tuongee, tujue jinsi gani ya kulisolve hilo. Kwa hiyo mimi kwa shida yangu ni kwamba kama una kiakiba chako, jaribu kuniazima au kunikopesha ulipie umeme tena baada ya mimi kuingia kazini katika mitikasi yangu nini, tunajua jinsi gani ya kuifidia hilo.
Alafu najua James, kitu unachokizungumza kama ungekuwa unakielewa, mbona usingejipatia shida? Na mimi nilijua tu hili. Kwenye masuala ya umeme huko nyuma. Lakini ukiambiwa tuma hela, mwanamke aje hapo ndani hapo. Huyo ndo wa kwanza kuleta kutuma hela. Manake nini sasa? Yaani kuna masuala ya kulipa umeme, masuala ya kulipa maji. Unaifanya ni mtata kweli. Na unajifanya uko mdogo, unajivuta pembeni hivi. Lakini ukao ukilijua hilo kwamba kila anayewasha kibubu chake cha umeme hapa analipia umeme tena kwa mwezi.
Najua hilo, nalijua.
Sasa kama hujalipa umeme, chumba chako tunakikata umeme pale. Lazima kikata umeme.
Sasa hivi kweli kwa shilingi 10,000 mimi uje kunikatia umeme chumbani kwangu kweli? Eh? Mbona mimi nalipa kodi kila siku hapa? Kila miezi 6 nalipa kodi. Kwa Kwa hiyo mimi kutoa tu umeme katika huu mwezi ndo nakuja kuni sawa, najua hayakuhusu.
Hiyo kulipa kodi sisi hayatuhusu.
Kwa hiyo ina maana hata maji 2000 unaweza kaja ukaniambia nisichote maji pale.
We.
Kwa sababu ya shilingi 2000.
Sasa kama unashindwa kulipa maji utachotaje maji?
Ah, maisha yaende hivyo bwana.
Sasa si utoe hiyo hela.
Sawa, najua kweli sasa hivi nimeteleza na ndio maana watu wengi sana wanaambiwa masuala ya kuteleza.
Anakuambia kuteleza kuanguka nani? Amka. Ukiteleza amka.
Sawa, ndio maana naamka najikunguta vumbi niendelee na kazi, ama kama nivutie muda siku mbili tatu.
Sasa si ulipe umeme, uendelee kutumia umeme wa watu.
Nalipa vipi umeme wakati nishakwambia sina fedha sasa hivi?
Basi tunaukata. Kwenye chumba chako leo tunakata umeme ukae na kiza tuone hapa.
Hapo hivyo, lazima tuvumiliane hapa.
Mbona kwenye kununua vikopo vyako vya mafuta, vibobo vyako vya mafuta vile unavyovitumia kwa watoto za watu, unakaza kutupa tupa pale. Kwa nini unanuaga vile wakati sio vizuri?
Baba.
Baba nini?
Kwa hiyo ina maana wewe sasa hivi tunaanza kuchunguzana kupigana chabo katika madirisha, si ndio?
Nakueleza ukweli. Nakueleza ukweli unavimba.
Ah, sio navimba, lazima nikuulize kwanza nikuhoji. Wewe masuala ya mimi, masuala ya sijui mafuta sijui ni namna gani vipi? Wewe umeyajuaje?
Haya ni usu. Haya ni usu. Nakueleza tu na kukumbusha kwamba hapa ndani kuna kila familia ya mtu hapa.
Ah. Okay, sasa na mimi nikuelekeze kwamba kitu kimoja. Hayo ni mambo yangu mimi binafsi. Usiniingilie kabisa, niache. Sawa sawa? Na Yesu umenielewa.
Sasa kwa taarifa yako, napigia fundi anakuja kukata chumba chako umeme pale.
Kumbe uko serious?
Niko serious na kiki. Kama ulipi choti maji na kama ulipi umeme unakatiwa chumba kinakaa kiza, alafu uone kama kukaa kiza. Kwani ulikuja na umeme ulivyozaliwa? Ulikuja na umeme hapa? Si umekuta kwenye nyumba yetu hapa?
Nashukuru Mungu tu wewe sio mwenye nyumba hii.
Nashukuru Mungu akupone.
Ungekuwa wewe ndio mwenye nyumba wewe.
We! We! Jiangalie.
Ah, usinyoshe kidole wewe.
Nini? Kwa chizi.
Wewe unakaa kabisa una vitu vya dada.
Kaa kimya hapo.
Kwa kiume kabisa unakuja kulizika hivyo kwa dada. Ah, maisha yaende hivyo bwana.
Nakupa notice wewe mbwa wewe.
Unaona huwezi kunipa wewe, unajua nipangisha mimi katika hii nyumba.
Ngoja.
Kale nipangisha ni dada yako.
Ngoja.
Hivyo. Wewe unakaa kabisa unaanza kujitapa. Mtu wa kiume.
Ngoja. Sijui hapa.
Natamani iwe ndoto, hakika siamini kama ni kweli. Ningeamka kutoka ndotoni, haya yanayonikuta yasiwe kweli. Jirani umejitoa machozi, hata ukifumba macho milele, siwe kukusahau kamwe.
Niambie.
Fresh ah? Ama kwa mnaka sawa shemeji au sio?
Anazingua tu, anazingua tu. Nilikuwa naongea naye kidogo, si unajua tena. Niambie.
Fresh bro.
Vipi tukafuata mzigo wetu
Hamna noma, unaweza kwenda.
au sio?
Unajua bro, mimi udemu hata simkubali. Alafu hawa mademu ambao tupo nao karibu karibu na nyumba blaza wanakuwa miayusho. Mimi ninachokueleza kaka.
Punguza sauti yako wewe, acha utoto. Mimi udemu naweza nikata na nake hata 10 na asifanye chochote kile. Na mimi dini yangu yenyewe inaruhusu wake wanne. Ushanielewa?
Yeah.
Kwa masuala hayo achana nayo, yasikuumize kichwa. Wewe unaumizwa kichwa vitu vidogo kama hivi.
Sawa.
Si toto tushazizoea. Mimi toto sasa nikaa nayo yoyote nataka mimi na asifanye chochote kile. Mimi sio mtu wa michepuko chepuko ovyo. Wewe mwenyewe unanijua vizuri.
Na nakupata sana.
Kwa kausha. Alafu vitu vingine vya siri yako sio kile. Achana na mambo.
Poa, hamna shida.
Twende tukafuate mzigo.
Jirani we,
Hamna bwana, unajua kuwa naye haitawezekana kwa sababu nakuchukulia kama bro.
Acha mambo yako wewe bwana. Bro vipi sasa? Bro nimezaa na mamako au bro nimezaa tumbo moja? Magari. Unajua ni mzuri sana. Alafu unakuja unakaa kwa dada yako pale, unakaa na shemeji yako ile kichaa kichaa ile chini. Ndio bro uje kuugua siku sio zako wewe. Kuja kwa masupa huko wewe enjoy.
Hapana, kwa sababu mimi tayari na mtu wangu, kuwa naye haitawezekana. Ila na rafiki yangu mzuri huyo, nitakuunganisha naye. Alafu kingine bado hajawa mjanja mjanja, kwa mpaka akija kuzinduka ushakula sana.
Yaani kwa maneno yako haya, jinsi ulivyoelezea tayari nishampenda. Yaani nishampenda kabisa.
Wewe tena
Haya, tunafanyaje?
sasa, wewe hapo cha msingi tulia. Mimi si nimekuahidi kwa tulia kama moja, utampata utanishukuru.
Basi kama umeamua hivyo mimi sina la kufanya. Tena basi ndio kwenye hata juice kidogo.
Hamna, asante, mimi naenda wapi?
Twende bwana.
Asante jamani.
Kuna nini? Twende bwana.
natamani iwe ndoto, Hakika siamini kama ni kweli, ningeamka kutoka ndotoni, haya yanayonikuta yasiwe kweli. Jirani umejitoa machozi, hata ukifumba macho milele, siwe kukusahau kamwe. Wanasema jirani
Alafu unajua nimekuona nalo ile chizi unapiga nalo story pale, sijui kitu gani unachoongea nalo. Na usichokijua yule ni tapeli. Ndio nakuchana hapo na kueleza kweli ulijua hapo. Yule ni tapeli, tena mtapeli mkubwa anayotafutwa na serikali. Sasa naona sasa, nakuona. Sasa nakuona kabisa kwamba nakuletea uji gerezani, nakuona wewe. Utakuja kupata matatizo utaamini maishani mwako wewe.
Kwa hiyo mimi kila nikisimama na mtu basi natoka naye, si ndio? Kwa taarifa yako, yule mkaka wake anamtaka rafiki yangu, kwa anataka nimuunganishe akutane naye.
Usiniambie namtaka yule rafiki yako yule mweupe yule mwenye kalio yule.
Huyo huyo hujakosea. Ndio pale wanaongea naye sasa, anataka nimuunganishe wakutane waongee.
Ah! Hey! Sasa ngoja nikwambie tu ukweli. Usichokijua yule. Yule anataka watu wenye makalio ili awatoe figo. Sasa nakwambia mapema hapa. Live hapo nakuchana mapema hapo. Utakuja kupewa lawama na yule rafiki yako utaamini maishani mwako. Kama hujaelewa ndio nakuchana hapo uelewe hapo.
Sasa makalio na manafiki zinahusiana nini?
Ah, ndio nakueleza hapo ili uelewe. Tu mwenye kalio kubwa si ndio na figo kubwa upande wa kulia huko. Sasa ndio nakuchana hapo uelewe hapo. Sija baadaye ukaleta lawama hapo. Nakwambia live hivi. Sasa nakuona kabisa kwamba unaenda jela. Live hivi nakuona unaenda jela. Unashirikiana naye wewe. Serikali ikija kumkamata yule na wewe unaunganishwa hapo. Na utapata lawama hapo. Kwa sababu rafiki yako ndio atakufa. Sasa mimi nimejitoa hapo.
Shem.
Kwani nakwambia nimejitoa hapo.
Wewe mbona muongo hivyo? Eh? Wewe hizo habari umezitoa wapi?
Mimi nakwambia kweli nasema muongo.
Eh? Maana wewe una kila data, yaani una data ya kila mmoja unaona mimi nimesimama naye. Eh? Mbona muongo sana wewe?
Mimi nakwambia kweli nasema muongo na nakutetea hapo. Nakutoa kwenye matatizo.
Wewe umejulia wapi?
Usitake kujua nimejulia wapi.
Umejulia wapi mambo kutoa si figo, sio kutoa sijui nini, umejulia wapi?
Mimi si mwanaume, nafanya research najua.
Kama sio uongo.
Shauri yako sasa ndio nishakuchana nishakueleza hapo. Sitaki kuona naye karibu hapo. Ikiwa kama shemeji yako, ikiwa kama mumeo wa pembeni, sitaki kuona karibu.
Unaangalia nini? Endelea kuongea, bwaboja.
Ngoja kitu gani?
Ukutwe.
Ngoja kitu gani?
Nishakwambia yule pale anamtaka rafiki yangu, ameniomba nimuunganishe naye. Sasa wewe unachongea kitu gani?
Mimi sitaki ukaribu naye na usimpe rafiki yako yule. Unashindwa
Kwa hiyo urafiki unamtaka wewe au?
Nasemaje?
Hujasikia?
umenitupa jirani, umejitoa machozi, hata ukifumba macho milele, siwe kukusahau kamwe. Wanasema jirani ni ndugu, ila kuna wengine amekosa utu.
Hivi yaani muda wote hii simu unakuwa umeshika na unachati. Muda wote nikikuangalia nakuona unachati, lakini nimeshika hapa simu sioni hata message hata moja. Kwa maana kwamba ukichati unafuta. Sasa kwa nini unafuta message? Zina nini? Eh? Au kuna magendo yako huko unayaficha, si ndio?
Mume wangu, kwa unataka kuniambia kwamba muda wote mimi nikishika simu na chat? Alafu mimi muda mwingine nikishika simu naoga nacheza tu game. Wewe mwenyewe unaona magame kibao kwenye simu yangu. Ina maana mume wangu kwani unakuja kuchungulia simu yangu kwa kukutana na chat jamani? Ina maana kama hamna message ya maana ambayo inatakiwa ni save kwenye simu yangu, niache nini? Sinafuta. Jamani, kwani kuchunguzana kwenye simu kwanza kumeanza lini mume wangu? Hivi utakagua simu yangu mpaka lini?
Kwa hiyo unanifundisha mipaka yangu, si ndio? Eh? Sikiliza nikwambie. Sawa, nina mamlaka ya kufanya chochote juu yako. Kushika simu, kukagua, kukufuatilia popote pale. Sawa? Kwa sababu mimi ndio mume wako na mimi ndio mchungaji wako. Nina haki ya kufanya chochote kile. Siwezi kuona ujinga afu nikakaa kimya. Yaani unachati alafu message unafuta. Kwa nini ufute?
Jamani. Sasa message za mama ina maana mimi kama nikichati mambo ya familia ina maana pia niache. Jamani, message za mama yangu za familia niache jamani. Mume wangu. Basi nikate miguu, nikate mikono, nitoboe macho, nifungie huko ndani roho yako ilizike. Kwani vipi jamani, mbona kupandana kichwani?
Simu ya kwangu anza kunichunguza jamani. Hii tena nungwa. Mwenzangu mimi najuta hata kuolewa na wewe. Najuta kukuchagua. Mambo gani ya kuchunguzana kwenye simu? Yaani mimi nichati na mama yangu, afu niache yani huyu usome familia yangu jamani. Kuna mambo mengine ya familia yangu hayakuhusu. Kwa mimi nachati na wewe mume wangu, naacha message za mume wangu. Mimi message zingine za nini? Nachati na nani mimi kwenye haya maisha? Sina ndugu, sina rafiki, sina jirani. Nachati na nani?
Wewe unanichukulia mimi fala mjinga, sijui unanielewa eh? Sikia Recho, kuna siku utaingia kwenye mikono yangu nitakufanya kitu kibaya sana, hutaamini mjinga wewe.
Ndio unanitisha?
Wewe bwege ni?
Utanifanya nini? Yaani unanitisha? Ili nikuogope? Mimi mwenzangu sikuogopi. Yaani maana mimi nikichati na familia yangu na maana niziache message kwa sababu yako uje usome ujue mambo ya familia yangu. Mambo ya familia yangu mengine hayakuhusu. Muda mwingine nachati na mama yangu nishindwa kufuta eti nisubirie uje uzisome. Ah, sio kweli.
Wewe chat tu na mimi na mama yako ndio ufute, kuna una ndugu wengine, una watu wengine wa kuchat na wewe, acha ujinga bwana wewe.
Sasa jamani, sina chati na nani mimi nachati na nani sasa?
Recho. Recho, kwa makini nakwambia. Yaani sio mimi mjinga kiasi hicho, mimi na akili zangu timamu tu. Sawa, eh? Na akili zangu timamu kabisa. Na kuonaga tu muda wote unakuwa uko busy na simu. Muda wote uko hapa. Uko hapa tu. Kila dakika message zinaingia. Alafu nikija kushika simu, eti nakuta message zangu peke yangu. Wewe. Wewe usinifanye mimi mjinga, nitakuja niku.
Yaani simu yangu hapo niogope yani. Nikichati niache message. Za nini sasa?
Kwa nini ufute?
Nafuta simu yangu jamani, kwani simu ya kwako?
Futa basi na za kwangu, mbona za kwangu unaacha?
Nitafuta ndio, nitafuta. Sio nataka nifute?
Mjinga nini?
Ah bwana, usinitukane, usinitusi. Usinitusi kabisa. Yaani mimi simu niache eti mpaka message za ndugu zangu niziache jamani kweli? Bwana tusitishane bwana. Ah.
Sio mwanamke wa aina gani? Sijui nilifeli wapi kuoa.
Na mwenyewe sijui nilifeli wapi kuolewa na wewe. Najuta.
Sasa tutaona leo utalala chini mjinga.
Nani?
Wewe mwehu ni utalala chini nakwambia.
Nani alale chini? Wewe, nani alale chini? Unaumwa wewe, nani alale chini?
Wanasema jirani ni ndugu, ila kuna wengine amekosa utu. Jirani we, oh, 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 wewe, ah, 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 jirani we, oh, wewe, jirani we, oh, wewe, Jirani we, oh wewe, oh wewe, oh wewe, ewe jirani wewe. Niliujenga undugu na ukaribu, nikizani wewe ni mtu, sikuzani hata kuwa una utu. Si wa uji, si wa maji, umenitupa jirani, umejitoa machozi, hata ukifumba macho milele, siwe kukusahau kamwe. Wanasema jirani ni ndugu, ila kuna wengine amekosa utu.